Karibisha tena jioni njema hii tukaweza kubarikiwa pamoja kwa neno la Bwana. Kabla tuendelee, majina yangu ni Bernard Muhando, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nashiriki kanisa la Deeper Life na kuhudumu vile vile katika kanisa la Deeper Life kule Kabore. Kwa hivyo kabla tusikie neno la Bwana, tutaomba pamoja na kushukuru Mfalme wa Wafalme. Asante kwa fursa nyingine tena na wakati wa sasa napotazama maandiko, neno lako la uzima. Ombi langu ya kwamba utasema na nafsi ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu naomba nikiamini, amina. Basi wapendwa, ningependa kuwakaribisha tena jioni njema tuweze kutazama maandiko kwa neema ya Bwana, tuone aliyo nayo Mwenyezi Mungu. Wakati uliotangulia niweza kuongea juu ya kuficha dhambi ama cover up. Leo kwa neema ya Bwana ningependa kutamatisha sehemu ile kwa kuzungumzia athari ama matokeo ya kuficha ukweli ama kuficha makosa. Tunaweza kuona ya kwamba athari ama matokeo ya makosa ama na dhambi ni mbaya, lakini dhambi zile zinapofichwa na kukosa kuungamwa ama kufichuliwa, makosa yake, maadhari zake huwa ni mbaya zaidi na huwa ni vigumu sana kurekebisha. Kwa hivyo dhambi ambayo imefichwa, ambayo haijaungamwa na kuachwa, itaelekeza katika mambo yafuatayo. Hivyo basi tutaona ni nini ambayo itapatikana wakati makosa ama dhambi inapofichwa, inapofunikwa. Katika Mithali tusome pamoja. Mithali mlango wa 28 tusome mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13, tunaangalia kwa ufupi athari, matokeo ya kuficha dhambi ama cover up, ambao pia ni unafiki. Mithali 28:13 inasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hivyo unapotazama mlango huo inatuonyesha ya kwamba mtu yeyote awaye, haijalishi amesoma, hajasoma, haijalishi ni mwerevu ama ni mpumbavu, haijalishi ni mweupe ama ni mweusi, anasema mtu yeyote ambaye anaficha dhambi zake hatafanikiwa. Anaweza kufanikiwa katika maisha haya ya sasa, akaonekana kwamba machoni pa wanadamu amestawi, amefanya vizuri, ameendelea vizuri, lakini mwisho wake maandiko yanasema hatafanikiwa. Hatafanikiwa kufanya nini? Hatafanikiwa kuingia mbinguni. Anasema aficha dhambi zake hatafanikiwa. Machoni pa wanadamu kwa muda wa miaka 100 tunaishi, tunaweza kupigia makofi tukasema ya kwamba wewe ni mtu aliyefanikiwa, lakini kama umeficha dhambi mbele za Mungu, maandiko yananiambia ya kwamba hautafanikiwa kuingia mbinguni. Kwa hivyo jambo la kwanza, unapoficha dhambi, you are closing the door of mercy of God. Unafunga mlango wa rehema. Mithali 6 mstari wa 27. Je, mtu aweza kuua moto kifuani mwani pake na nguo zake zisiteketezwe? Turuke tusome mstari wa 33. 33 33 inasema nini? Inasema ya kwamba atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Kwa hivyo jambo la pili, unapoficha makosa yako, dhambi zako, haijalishi ulifanya wapi, ndiko yasema ya kwamba you will get, utapata fedheha siku zako zote. Fedheha itakuandama, fedheha itakusumbua, fedheha itakutesa. That will bring perpetual reproach. Utaishi mtu kufedheheshwa kila wakati, mwaka ukianza, mwaka. Galatia mlango wa 6 mstari wa 7 na ule wa 8, maandiko yasema ya kwamba musidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Huenda umedanganyika ya kwamba hakuna mtu aliona dhambi ambazo nilifanya. Huenda ni kijana, huenda ni msichana, wazazi ya kuona, mchungaji ya kuona, mshiriki, huenda pastor, mchungaji ya kuona. Lakini maandiko yanasema chochote ambacho unapanda Hicho ndicho utakachoweza kuvuna. Uwe mtu wa kiwango gani, hiyo haijalishi mbele za Bwana. Chochote mtu apandacho, awe mheshimiwa awe nani, andiko lasema na limetulia, ataweza kuvuna kila ambacho amepanda, kila ambacho amepanda. Angalia mstari wa 8, nasema ya kwamba maana yeye apandaye kwa mwili wake huwezi kuvuna kwa roho. Nasema kwa mwili wako utavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Nikuuliza wewe, unapanda kwa mwili ama unapanda kwa roho? Kila ambacho unapanda, maandiko yananiambia, sio mimi nasema, maandiko yanasema hicho ndicho utakachokivuna. Ukipanda mapando ama yale unapanda, mambo ya mauaji, mambo na kadhalika, kwa kifo cha mauaji wewe utakufa. Zekaria mlango wa 5, tusome mstari wa 3 na 4. Maandiko yanasema ya kwamba ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote, maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Tuangalie na mstari ule wa 4, unasema ya kwamba nitaituma itoke, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye apaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakuwa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Hapa inatuonyesha vizuri ya kwamba mambo ya wizi, nchi yetu imezoroteka, imeangamia kwa sababu ya wizi, wizi wa mitandao, katika mitandao, katika wapi, serikalini, vijijini, madukani, wale ambao wanaiba kwa kupora, kwa kunyang'anya na kadhalika. Haya yote maandiko yanasema, Mungu anasema hiyo haita kuhepa. Anasema itakuja hata kama umejenga nyumba ya mawe. Maandiko yanasema, Mungu anasema atahakikisha umeweza kufikiwa, utalambwa na moto. Mungu akusaidie, Mungu akuneemeshe kwa jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu Bwana wetu akaweza kufundisha na kusema ya kwamba katika Luka 12 akasema mstari wa 5, naomba tusome mahali hapo. Luka 12 mstari wa 5. Luka 12 mstari wa 5 akasema Yesu Kristo anasema ya kwamba lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akisha kumua mtu anaweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, waambia mwogopeni mtu huyo. Yesu alikuwa anasema usiogope kutamka dhambi zako, kufikiri dhambi zako mbele za Mungu. Ukiogopa kwamba rafiki yangu atanisikia, kwamba jirani yangu atanisikia ninapotubu dhambi, Yesu anasema usiogope mtu huyo, ogopa Mungu ambaye anaweza kuua nafsi na akutumbukize kwenye jehanamu. Ingawa Yesu aliposema hivyo, alijua kuna watu ambao, kuna wanadamu ambao anaua watu. Ye, huenda wewe ni mwizi, huenda wewe ni muuaji. Yesu anasema ya kwamba tuogope tu ambaye ni Mungu ambaye ana mamlaka ya kuua nafsi na mwili na kuitupa katika jehanamu. Ufunuo Yohana 2:7 unasema ya kwamba aliye na masikio asikie yale ambaye Roho anasema. Mstari wa 11 vile vile unasema aliye na masikio asikie. 17 aliye na masikio asikie. Mstari wa 29 aliye na masikio asikie haya ambaye Roho ayambia makanisa. Mtu atasema kwani mimi sina masikio? Unaweza kuwa una masikio lakini hausikii na kuyatenda yale ambayo Mungu anasema, yale ambayo Mungu maandiko anasema. Kama unasikia na utendi, wewe hauna masikio. Na ndio maana inarudia rudia again and again. Kwa hivyo wale ambao wanaamua kwa moyo wao kwamba mimi sitasikia, mimi sitazingatia, tafadhali ni ombi langu mbele zako ya kwamba utajizingatia wakati mwingine tena. Ufunuo Yohana 22:11 inasema muasi azidi kuasi. Yaani yule mtu mwenye ameamua moyoni mwake atazidi kufanya tu maovu vile yeye anataka. Hataki kusikia yale ambayo Mungu anasema, yale maagizo ambayo maandiko yanashuhudia, ambayo yanaonya. Huyo mtu Mungu anasema ya kwamba ataendelea kufanya maovu yale na mwishowe aweze kutumbukia katika lindi la jehanamu. Si mapenzi ya Mungu.
Utumbukie mahali pale dada. Wakati huu ungali ni wakati wa neema, unaweza kusawazisha mambo yako, yale makosa uliyoficha, ulificha mzazi, ukaficha nduguyo, ukaficha mke wako, huenda hata usiku wa leo umefanya mambo machafu kuanzia asubuhi kabla uende kulala. Tafadhali ni vizuri, itakuwa ni ungwana utakapoyakiri mbele za Bwana na kuyaacha, yatakufungua. Mlango wa rehema utakuwa wazi kwako. Mungu wa mbinguni atakusaidia sana. Napomalizia Zaburi 32 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili unasema nini? Tuangalie hapo. Heri heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Angalia mstari wa pili unasema, heri Bwana asiyemhesabiwa upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Ndugu yangu, unaweza kuwa heri wakati unapo yaacha mambo yale na kuyaungama mbele za Bwana. Mungu atakuhesabia heri wewe. Sasa nakupa moyo jioni ya leo hii, unaweza kujifunua, open up whatever you have been hiding, yale ambayo amekuwa kisitiri ukificha ficha kwamba ungwana ni huu. Hapana, ungwana ni kutubu dhambi na kuziacha na kuanza maisha mazuri ndani ya Yesu Kristo. I believe unapofanya hivyo, God of blessing atakubariki. Taka niwabe na wewe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru jioni njema hii. Ombi langu ya kwamba msikilizaji wangu anapoinuka mbele zako, anapoyasikitikia makosa yake na maovu yote aliyasitiri na kuyaficha na kuyaangama mbele zako, Baba Mfalme, tafadhali Baba wa rehema, mlango wa rehema uwe wazi juu yake na ukamwinua tena na ukamhesabu moja ya wale ambao wanakuamini. Sante Mfalme, unapomtendea, jina lako libarikiwe milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Bwana wabariki nyote na walinde.